Bwana, inakuwaje mtazamaji wa Bongo5 TV? Mimi naitwa Angel Masi. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kukuletea zile stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya stori ambayo ipo moto sana mitandaoni kwa siku ya leo kuanzia jana ni stori ambayo inamuhusu msanii wa filamu Tanzania pamoja na mchekeshaji, mwanadada mchekeshaji kabisa anaitwa Ebitoke. Kama unakumbuka ni kwamba siku moja baada ya kutokea vurugu katika mkutano wa wasanii wa filamu nchini Tanzania, hapa namzungumzia Yusufu Mlela na waandishi wa habari, meneja wa hoteli aanika kila kitu. Kupitia gazeti la Mwananchi, Mwananchi iliweza kuzungumza na meneja wa hoteli hiyo ambapo Yusufu Mlela alikuwa anafanya mkutano na waandishi wa habari akiwa anazungumzia masuala mazima ya movie yake ambayo yupo njiani kuitoa. Sasa vurugu hizo zilitokea jana Jumatatu Novemba 11 mwaka 2019 katika hoteli ya Protea Dar es Salaam ambapo msanii wa vichekesho Anastasia Xavier maarufu kama Ebitoke kuvamia mkutano wa waandishi wa habari na Mlela na kuanza kumpiga mpenzi wake Mlela wa sasa hivi. Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Yusufu Mlela sasa hivi ana mpenzi wake ambaye anamuita Beyonce. Anamposti kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo alikuwa akimposti Ebitoke mwanzoni, tukawa tunajua hapo kwenye mahusiano wana date, lakini wenyewe walikuwa wanakataa na kusema kwamba ni washikaji tu wa karibu, na Ebitoke pia alikuwa akiulizwa anasema yeye na Yusufu Mlela ni washikaji tu wa karibu, hawana mahusiano yoyote. Sasa bwana Yusufu Mlela katangaza mahusiano yake mapya. Anamposti mpenzi wake, wanaenda kila sehemu, na hata kwenye mkutano wa waandishi wa habari Yusufu Mlela alikuwa na mpenzi wake huyo, lakini bwana Ebitoke kaingia kuvamia ule mkutano akaanzisha vurugu. Pamoja na waandishi wa habari kutoamini kama kilichotokea kilikuwa ni ukweli au ni kiki, Mlela alisisitiza kuwa hakukuwa na mpango wowote uliofanywa kuhusu hilo, na alisikitikia sana kitendo kilichofanywa na Ebitoke ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake, japo alikuwa anakana sana, lakini hakueleweka. Sasa Mwananchi haikuridhika na majibu hayo na kumtafuta meneja wa hoteli hiyo aliyejitambulisha kwa jina la Suleiman Victor ambaye alianika mpango wote ulivyosukwa na kufanywa katika tukio hilo. Victor amesema ilikuwa ni juzi Jumapili ambapo Mlela alienda kuweka booking ya kufanya mkutano na waandishi wa habari, na kati ya mambo ambayo alimwambia, kati ya mambo ambayo aliambiwa na msanii huyo ni kwamba kuna mchezo wataufanya. Alikuja hapo hotelini na kutaka sehemu ya kufanya mkutano kwa leo, lakini kati ya vitu alivyoniambia ni kwamba kuna drama wataifanya katika mkutano huo, japokuwa hakuniweka wazi drama hiyo ni nini wangekifanya hasa. Sasa bwana Victor anasema kulingana na tukio ambalo limetokea kwa siku ya jana naweza nikasema ameona kabisa ule labda ndo mpango ambao yeye alikuwa ameambiwa, japokuwa hakuambiwa ni drama gani ambayo itafanyika. Lakini pia anasema anajuta pia na kusema kwamba kama angejua drama yenyewe ndo kama hiyo ambayo ilifanyika, asingekubali kabisa kwa eneo lake hilo kufanyiwa drama kama hiyo, kwa sababu ni sehemu ambayo wanapokea wageni mbalimbali, na kama mnavyoona ukumbi wa mkutano upo jirani na eneo la mapokezi, hivyo isingeleta picha nzuri kwa hoteli, lakini ndio hivyo imeshatokea. Victor alikuwa anajuta sana kwa kitu ambacho amekifanya na hakujua hasa ni kwa nini wameamua kufanya drama aina ile kwenye eneo lake, japokuwa aliambiwa kuna drama itatokea, ndo hakujua ni drama gani. Lakini pia kikubwa amesema kwamba wamewalipa gharama zote za vitu walivyoharibu, na wanachoshukuru ni kuwa hakukuwa na wageni wengi. Lakini ameelezea pia sakata zima la Ebitoke alivyotinga pale hotelini. Victor amesema Ebitoke alifika mapema na gari ambalo lilimuondoa eneo hilo na hawakupishana kabisa na wakina Mlela. Hata hivyo, baada ya kina Mlela kushuka na kuingia kwenye mkutano, Ebitoke yeye alibaki kwenye gari hilo na dereva ambaye ni mwalimu wao wa mazoezi na Mlela aliyeitwa Denzel Conrad. Mkutano ukiwa unaendelea ndani, kaka mmoja aliyevaa kaptula nyeusi ambaye ndiye alikuwa akiratibu mkutano akaenda kumchukua Ebitoke. Ghafla tukaona watu wanapigana huko ndani ya ukumbi na sisi tukaja ili wasituharibie mali zetu, lakini baadaye Mlela tulizungumza na akanitaarifu kuwa ndio drama aliyonieleza jana, ndio drama ambayo alinieleza jana kwamba ataitengeneza ndio hiyo, japokuwa hakutegemea kabisa. Yusufu Mlela anasema hakutegemea kabisa kama drama hiyo ingeweza kuwa kubwa kiasi hicho. Sawa bwana. Kama unakumbuka siku ya jana ni drama kubwa sana ilitokea pale kwenye mkutano wa waandishi wa habari pamoja na Yusufu Mlela. Ebitoke alipokuwa ameingilia kati ule mkutano na kuanzisha vurugu kusema kwamba naamini yule dada Beyonce wa Yusufu Mlela anamchukulia mpenzi wake. Kulikuwa na drama kubwa sana, lakini watu walikuwa hawaelewi kama ile ilikuwa ni kitu ambacho kimetengenezwa ama kilikuwa ni kweli kimetokea. Lakini kupitia meneja wa hiyo hoteli ama mkurugenzi wa hiyo hoteli ameweza kuweka wazi kila kitu na kusema kwamba ilikuwa ni drama ambayo walimtaarifu kabla ya mkutano huo kufanyika. Mimi naitwa Angel Masi na hapa ni Bongo5 TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.